Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo lundi le 27 avril 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Moja kwa moja jioni ya leo tumewaletea habari za kweli kutoka kwenye uwanja wa vita. Tutawapeleka mu maeneo ya Point Zero na Mikenge kule ngambo za Minembwe, kwenye FARDC tena leo iliweza kuiharibu ndege ya kivita ya drone ambayo ilikuwa imekuja kuwashambulia mu defense zao kule. Selon porte-parole wa FARDC katika maeneo hayo, anasema ya kwamba ile drone ilikuwa envoyée depuis Rwanda ili kukuja kushambulia position za FARDC. Tumewaletea habari mingi leo kabisa. Gouvernement ya Congo iliamua kutafuta wanajeshi, kuunda wanajeshi wapya ambao watakuwa wakilinda masites minières. Haiko wanajeshi wenyewe wataformer na nini, hapana, ni kama groupe ambayo wataicréer ya wagardiennage wa kulinda masites minières. Iko ndani franka mingi kwa sababu Etats-Unis d'Amérique njo yenye iko na ifinancer sana ili kuweza kukua na contrôler bien masites minières. Tutawaambia habari mingi kabisa baada ya visite yake James Swan, yule kiongozi wa MONUSCO, kuifanya visite katika mji wa Beni, Goma na kule mungini muvile ya Bunia, Ituri. Alitangaza mengi kuhusu visite ile na akasema yote yaliyokuwa yakihusisha ile visite yake Nord Kivu na Ituri. Mnaoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment, yani kucommenter na kuzilike taarifa hizi na kuzipartager, donc kuzisambaza kwa walio wengi ili ziwafikie. Vile vile mjiunge na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano. Namna ya kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp, gusa hapo kwenye titre pale chini ya titre utapata link yetu mu description, uguse kwenye link hiyo direct ujiunge na WhatsApp yetu, habari zetu zote utakuwa ukizipata tano kwa tano. Taarifa zetu za jioni ya leo moja kwa moja tuzianzie mu Haut Plateau de Fizi katika maeneo ya Mikenge, Point Zero, Minembwe na Kalingi kwenye FARDC ilitangaza tena kuiharibu na kuidungua kabisa ndege isiyo na rubani mu eneo zile ambayo ilikuwa imekuja kuwashambulia. Kulingana na msemaji wa sekta ya uendeshaji ya Kivu Kusini, yule nani Mbuyi Kalonji Rigani, ndege hiyo ilikuwa ikiruka katika nafasi tano kabisa kule ikiwa inataka kuwashambulia njo wakaintercepter. Ilikuwa aye ndege isiyokuwa na rubani, donc drone, ambayo ilikuwa coordonnée depuis Rwanda selon Mbuyi Rigani Kalonji, porte-parole wa FARDC kule, anasema ya kwamba ilikuja ikataka kuwashambulia mu defense zao wanazo katika mwingine wa Kalingi, katika Mikenge, katika Point Zero, katika mwingine wa Rugezi pamoja na Kimete. Wanasema kwamba ile drone ilianzia katika mwingine wa Rugezi, ikapita pale ikaenda ikaendelea kuzunguka kule sana mu defense za FARDC bila kuyafanya kwanza mashambulizi. Ni kama ilikuwa na iko nitasema ilikuwa na iko na kagua eneo ijue defense zote ziko wapi, ziko installées wapi, et puis waanze kulancer mabombe direct mu defense za FARDC. Ikafika mweneo ya Kimete, ikafika mweneo ya Point Zero, ikafika katika maeneo ya Kalingi kote na ikaingia mwingine tena wa Mikenge. Ilipofika Mikenge, njo FARDC ikaanza kutumikisha mamashine antiaérienne ili kuweza kuiharibu ile avion. Déjà njo wakaanza kulancer mamissiles, ikaondoka déjà pale mu Mikenge ikarudia wapi? Kalingi, côté za nyuma. Ipofika Kalingi njo FARDC iliweza kuilenga bien ikaiharibu na kuiangusha direct pale pale. FARDC kule porte parole wake anasema ya kwamba ile avion ilikuwa imekuja kwa ajili ya kuappuyer Twirwaneho na AFC M23 katika mwingine wa Minembwe wanaoendelea kupigana na FARDC katika eneo hizo. Anasema kwamba ile drone ilikuwa envoyée na Rwanda, jeshi la Rwanda. Anashutumu jeshi la Rwanda kuwa njo enye ilikuwa nimeenvoyer ile drone, na analaani vikali tena uchokozi ambao Rwanda inaufanya dhidi ya Congo katika vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi ya Congo, wakiunga mkono waasi wa AFC M23, na akasema kwamba ni deuxième fois baada tu ya ile ndege ingine kunani plutôt, akasema kwamba ni ndege ya pili msiku chache tu, siku tatu ambayo wameharibu kule, ambayo ilikuwa imekuja kuwashambulia muzile eneo. Samedi tuliwaambia ka habari video tukaziwapa kote ya drone ingine ambayo walikuwa wameiharibu siku hiyo, wakati siku hiyo hapo kulikuwaka mabombardement grave kwa sababu zilikuwaka lancé na ni drone tatu zikafanya mabombardement kule sana, ziko na bombardement defense za FARDC, wakaweza kuishambulia ndege moja wakaiangusha, zingine zikaenda. FARDC kule kupitia porte parole wake analaani vikali ile kuendelea na opération za anga kwa Rwanda ikizienvoyer Congo, ikisaidia waasi wa AFC M23, ambapo anasema kwamba ni kukiuka makubaliano ya amani walio ya sign, na mbali na hayo ni kukiuka pia usitishaji mapigano ambao walikubaliana hivi juzi katika makubaliano mapya kati ya gouvernement ya Congo na waasi wa AFC M23 nchini Swiss. Nadhani kwamba pale tuko naendana 5 kwa 5. Hali ya kiusalama kule mu haut plateau de Fizi, donc mu nani mu nyanda za juu za Fizi haiko bien vraiment, haiko bien koma. Mnasikia que kila siku kunaripotiwa mapigano. Mapigano inaacha vitu vyote abiendi bien, biashara tofauti na wakaji hawatakuwa stable kule kwa sababu ya mapigano yanayojirudia mara kwa mara. Ndiyo maana kule kabisa situation sécuritaire inaendelea kabisa kuzorota sana, inaendelea kukua mbaya zaidi kule ni kuligne de front. Mjue kwamba toujours Twirwaneho na AFC M23 wangali wakicontrôler Minembwe centre pamoja na Kakenge, eneo kidogo zinazopatikana pembezoni mwa Minembwe na wanazicontrôler, na zingine mingi FARDC njo yenye iko ndani na kule kuna kuwaka mapigano sana kwa sababu FARDC inakuwaka na mpango wa kurécupérer Minembwe. AFC M23 na Twirwaneho wanasema no, Minembwe wakaipoteza, c'est fini kule, directement ni kushuka mpaka mu eneo za hopla na plutôt za ile plaine ya Ruzizi, njo kule kwenye wanaweza rudia, kwa sababu hakuna zingine position zenye zinaweza zikarésister kule. Minembwe nayo sasa wanaisimama hako, njo maana kunapendaka kukuwa mapigano sana kila partie wanapendaka wa progresser one kwamba wataweza kusonga mbele mais bishaka kuwa dire, na sasa ile inataka mapigano inakuwa ya mara kwa mara katika maeneo ya Minembwe kule mo plateau de Fizi. Tuendelee na habari zetu zingine, habari ambazo nimewaletea ni kuhusu gouvernement ya Congo ambayo iliandaa wagarde wa kukua na linda masites minières, maeneo yenye uchimbaji madini. Mnajua ya kwamba mweneo mingi kuna kuwaka na watu wanakuwaka pale wakilinda pale, mais sana sana wanakutanaka ni wa polisi, wengine ni wasoda, hata wasivile wenye wako wenye walipewaka ile kazi. Leo gouvernement ya Congo iliamua ya kwamba itatia pale nani Nitasema nitaita kama company ya gardiennage nayo ambayo itakuwa tu na ile kazi ya kukua nalinda masites minières, wakuwe déployés kwenye FARDC na contrôler kote kwenye kungali mikono ya gouvernement, kote kwenye kuko maminerais kwenye FARDC ama gouvernement ya Congo ina exploitake maminerais, wakuwe na pachunga bien, wapasécuriser vizuri, wakuwe na wao njo wenye wakuwe watu watakao kuwa na waangalizi wa kazi zote za pale, wajue minerais zenye zilipatikana siku hiyo ni ngapi, wajue donc wao njo wenyewe wakuwe na pana rapport. Gouvernement ya Congo inasema kwamba ile ni mambo mazuri ambayo itakuwa ikiweza kabisa kucontrôler bien masites minières, kusikue madétournements pale wameiba maminerais, kwa sababu itakuwa ni compagnie moya itakuwa bien kusécuriser masites minières. Sasa hii gardiennage yenye wako na panga kuifanya haiko wao peke, paske États-Unis d'Amérique nayo iko ndani, iisha finance hii mpango yenye wako nayo ya hawa watu wenye watakuwa wanafanya ile kazi, ile company, acha niseme vile, iko ndani sa millions de dollars. Unasikia kwamba ni franka mingi, na États-Unis d'Amérique njo yenye ishatia ndani franka mingi ikisaidiana na Congo kwa ajili ya kusécuriser bien kabisa masites minières, ambapo wanaestimea kwamba ile company yote itakuwa ndani wafanyakazi 20,000. Wanasikia ke mbali na kuwa ni mpango mzuri ambao utakuwa ukiwezesha gouvernement kucontrôler bien maminerais zenye ziko natoka pale, rapport zipatikane bien. Mnasikia kwamba iko mpango mzuri pia wa kuweza kupana kazi kwa watu wengi. Sijui ya kwamba tuko naendana tano kwa tano. Kia kwanza ni company mpya yenye itahitaji wafanyakazi wapya, tena ni wa mingi, 20,000 personnes wote watakuwa engagés mu ile kazi. Unasikia ke ni mpango kabisa mzuri. Wanasema kwamba kufikia mu 2028 mambo yote yatakuwa na yanaendelea bien. Wanasema donc walijipa miaka miwili tu, wakisema kwamba jusqu'à 2028 vyote vitakuwa na vishakamalizika, 20,000 personnes wa kufanya ile kazi na wako déjà mkazi, na vyote viko bien installé. Ile njo miaka ambayo walipana kwamba kufikia pale kazi kabisa itakuwa na iko bien installé, na depuis leo kabisa waishaanza kuipanga ile budget bien na kuanza kuinstaller, acha niseme vile. Nadhani kwamba pale unasikia kama gouvernement iliamua bien, inapana kabisa kazi kwa watu ambao hawakuwa na kazi, donc 20,000 personnes déjà kuingia mkazi ni wengi. Unasikia kwamba chômeur utapunguzika, utakuwa na umepunguzika déjà mu pays. Ni mambo ya développement ya nchi. Taarifa zetu zinaendelea. James Swan, représentant spécial na secrétaire général wa Nations Unies en RDC, donc ile opération ya MONUSCO mu Congo, unajua ya kwamba alikuwa kabisa mu siku za visite mu Nord Kivu pamoja na Ituri, fikaka Beni, akafika Goma, akafika na wapi kule Bunia. Alianzia Bunia akaingia Goma, après Goma akaenda Beni, après Beni akarudia Kinshasa. Alisema kwamba ile visite yote kwenda mu zile eneo zote iliendaka bien. Sema kwamba alipatanaka na viongozi tofauti wakayaongelea yale ambayo alikuwa akiyataka. Alisema kwamba ile visite ilikuwa kuhusu renforcement kabisa ya kazi za MONUSCO kule Nord Kivu, na kule Mwituri na hapa Nord Kivu. Njo akasema ya kwamba déjà aliweza kufanikiwa kumaliza ile mission yake bien. Akashukuru watu wote aliopatana nao, viongozi wote aliopatana nao Kuwa walimkubalia yale ambayo alikuwa akiwaambia. Anasema kwamba kuhusu mpango ama kazi za MONUSCO na vita vya wasi wa AFC M23, opération yake ilikuwa ikilenga tu kuanzisha koma équipe ya vérification ya cessez-le-feu itakuwa déployée ku front na kufanya pande mbili kuweza kuambia waendelee kabisa kuyafanya yale walio signé, wasiendelee na mapigano, yale walio yakubali ku papier wayafanye ku front, donc amani ipatikane, mambo mengine yajadiliwe kupitia diplomasi na bila vita. Akasema kwamba sasa mission yake ilienda bien leo. Anashukuru wote aliopatana nao kule mwile opération, na akasema ya kwamba anaamini ya kwamba kila kitu kitaenda bien. Akasema ya kwamba population watapata maisha kabisa ya amani sana sana Ituri na Nord Kivu kwenye mapigano inaendelea kukua ya hali ya juu kabisa mchana na usiku. Tumewaletea habari tofauti ku ligne de front katika maeneo ya Walikale kule, on signale que kuko renfort tena za wasi wa AFC M23 côté za Kalembe kule Kalonge, axe zinazoelekea direct Peti Minjenje, mu mazone d'opération. Kwenye habari tunazo za kweli kabisa kutoka kule, anatuambia kwamba wanajeshi wapya, vifaa vipya vya wasi wa AFC M23 waliwasili katika mwingine wa Kalembe directement, wakaenda ku front, zile masilaha zikakuwa déployées ngambo za Malemo direct, kwenye wako na défense zinazokabiliana sana na défense za FARDC ku front za mbele, côté ya Minjenje kwenye mnajua wazalendo wana contrôler mpaka tena Mpete na kurudia nyuma kote na Pinga. Kurenforcer kwa waasi wa AFC M23 kule tena inamaanisha ya kwamba donc iko plan enye wako nayo toujours kule ya kufanya vita. Wakati wana renforcer, wakati wanaongeza nguvu, déjà inamaanisha kwamba kuko mpango ambayo wako nayo wa kuavancer, ndio maana wanaongeza nguvu. Hizo nguvu wakishaona zinafaa déjà, wakisha bien installer mambo yao kule, wanapigana ili waprogresser, waone kwamba wataavancer na kitu ambacho wanapenda tena ni kukamata mingine miwili ya Mpeti na Minjenje ambayo walitokaka ndani bila vita, FARDC ikaioccuper leo kabisa, ikawa AFC M23 ilirudiaka mbali na Pinga. Ukiona na kwenye walikuwaka ilikuwaka karibu na Pinga kwa sababu kuanzia Mpeti vers Pinga iko 18 km. Leo waisha rudia akose mu 30 km, unasikia waisha karudia nyuma sana, na ile déjà hawana avantage ya kwenda ya kuprogresser vers Pinga kama vile walivyokuwa wakihitaji sana. Sasa wanapenda warudie muzile mingine za Mpeti na Minjenje, waone kwamba wanaweza tena kupanga opération za kuelekea directement Pinga, eneo yenye uchimbaji madini sana. Pinga nako kuna kwa kama minerais au fait Walikale nayo inakuwa ndani minerais mingi sana. Pinga sasa nako ni eneo yenye kuna kwa kama site minière mingi. Sasa mnasikia kule ifo FARDC na wazalendo wanakuwa macho wakati wowote vitu vinaweza vikaribika, AFC M23 inaweza ikawashambulia na kuavancer. Zingine habari ambazo tumewaletea ndugu zangu ni vitu ambavyo nitasema ni kama miujiza. Acha niwaambie, kulikuwa ni jana avion ilikuwa na inatoka Angola na iko naenda Kinshasa. Mwile avion kulikuwa mama mmoja mjamzito na alikuwa miaka ya 30. Wakati walikuwa wamepaa angani, déjà avion ishapaa angani, akafika wakati ya kuzaa na iko mwile avion. Video siwezi nikaitia hapa, nitaitia mama groupe muione pale, hapa hairuhusiwi. Njo wakati walikuwa déjà angani wako mu avion, ikafika wakati ya kuzaa na mnasikia que vile ni vitu ambavyo huwezi ukaweza kurésister kama ni kuzaa kabisa, ni wakati utazaa. Par chance kulikuwa wa nani waganga waine wa wakongomani wenye walikuwa mwile avion, njo Watu walipana sasa place kiti wakaziorganize bien. Wale waganga watatu wakasema okay, basi kama njo ile ka acha tumsaidie, na akaweza kabisa kuzaa bien. Ni mambo ambayo iliacha kabisa hao waganga wanashukuriwa sana kwa kazi hiyo ambayo walifanya. Waliweza kusauver ni mtoto ni mama wote leo wako hai vraiment. Wale waganga wanashukuriwa sana, wako napewa kabisa shukrani kwa kazi ile ambayo walifanya, na ile avyo ilitua be leo yule mama iko be na yule mtoto unasikia ni kama maajabu moya hivi na miujiza. Na zingine habari kutoka kwa mafro tofauti kama Masisi, Rutshuru na Uvira, hata eneo za Kabare kule na Kalehe, hakuna mapigano ambayo yanaripotiwa kule, donc kule hakuna vita, hakuna mashambulizi yoyote yaliyoripotiwa kule siku ya leo, ni calme kabisa. Na watu wanaendelea kurejea mu maeneo yao kwenye mnajua mapigano yalikuwa kama kali sana mu maeneo ya Kalehe, mu groupement ya Ziralo, mnajua inapita kose hii ni semaine na siku chache na njo vitu vimetulia kule. Mapigano ilikuwaka ya hali ya juu kule. Leo kutokana na utulivu wenyewe kule, population wako naanza kurudia bien mu eneo zao vile vile na mzingine eneo za Masisi, kwa sababu nako kulikuwa kukiripotiwa mapigano sana mu siku chache ambazo zimepita. Zile ndio habari ambazo tulizipata jioni ya leo, na tuna matumaini kwamba habari hizi kabisa mumezifuata be na mumesikia jinsi vitu viko, hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo jinsi inasimama jioni ya leo. Tunawashukuru sana basi, na Mungu awalinde. Jioni njema, usiku mwema pia. Tupatane kesho ndani ya habari zetu ambapo tutawaambia taarifa zingine za siku hiyo. Merci beaucoup.